Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Moses Ludovico Kaegele, mbunge wa Nkasi Kusini, sasa ulize swali lake.
Mbunge anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kujenga shule za michezo kwa kila jimbo hasa katika jimbo la Nkasi Kusini ili kuibua vipaji vya wanasoka hapa nchini? Swali limeelekezwa katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imedhamiria kujenga shule 56 za michezo katika mikoa yote nchini, ambapo baada ya kukamilika kwa shule hizo kila mkoa unatarajiwa kuwa na shule za michezo angalau mbili. Katika kutekeleza mpango huo, serikali imeanza na shule saba za michezo katika mikoa ya Singida, Tanga, Ruvuma, Pwani, Dodoma, Kagera na Mtwara, ambapo zabuni ya utekelezaji wa mradi huo tayari imetangazwa ili kupata mkandarasi wa mradi husika. Kukamilika kwa shule hizo kutasaidia kuibua na kukuza vipaji vya wanafunzi katika michezo mbalimbali huku wakipata fursa ya kuendelea na masomo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa katika awamu zinazofuata za utekelezaji wa mradi huu, mkoa wa Rukwa utafikiwa na unatarajiwa kunufaika kwa kuwa na shule mbili za michezo ambapo zitasaidia kuibua vipaji vya michezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchezo wa soka.
Mheshimiwa Moses Ludovico Kaegele, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niipongeze serikali kwa majibu mazuri na yenye matumaini kwa wanasoka. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa jimbo la Nkasi Kusini ni miongoni mwa majimbo yanayopatikana pembezoni mwa nchi hii na jimbo hili lina maeneo ya kutosha sana katika baadhi ya shule za sekondari kujenga miundombinu ya michezo, na kwa kuwa serikali imejiandaa kwamba baadaye itapeleka shule mbili kujengwa katika mkoa wa Rukwa, je, serikali haioni kwamba ni muda mwafaka katika kipindi hicho kwenda kujenga shule moja ndani ya jimbo la Nkasi Kusini? Swali la pili la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa shule hizi zitahitaji kuwa na wataalamu na hasa walimu wa kufundisha mchezo wa mpira lakini pia riadha pamoja na netball, ni upi mpango mkakati wa serikali wa kuzalisha walimu hawa ili basi shule hizi zitakapojengwa wawe tayari kwenda kuibua vipaji vya vijana wetu ndani ya nchi yetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kaegele kwa kuwapambania wanankasi kwa nguvu nyingi. Mimi na yeye tumeshakuwa na mijadala kadhaa na huwa shule kituo cha michezo na elimu kwenda Nkasi tumelijadili mara kadhaa. Sasa kama ambavyo nilijibu wakati na jibu swali la msingi, kwanza kwa bahati nzuri mkoa wa Rukwa haujafikiwa, zamu yake haijafika kwenye hii awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu. Tunayo mikoa saba, lakini mkoa wa Rukwa zamu yake haijafika. Na jambo la pili ni kwamba mapendekezo ya vituo hivi vya michezo na elimu tukavijenge wapi huwa yanatoka mkoani. Kwa hivyo ipo nafasi ya Mheshimiwa Kaegele kujadiliana na wenzetu wa mkoani ili kuweka msingi wa hoja yake ambayo ni nzito kusema kweli, kuhakikisha kwamba kituo hiki kinapelekwa Nkasi ili watoto wa Nkasi waweze kupata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na walimu wa michezo ambao watakwenda kufundisha kwenye vituo hivi. Serikali kupitia kituo cha michezo cha Malya, kituo cha maendeleo ya michezo cha Malya inaendelea kutoa elimu ya michezo kwa walimu kwa ngazi ya stashahada na stashahada kwenye michezo yote. Lakini hali kadhalika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaendelea kufundisha walimu wa michezo, yani fani hiyo hiyo kwenye ngazi ya shahada na shahada ya umahiri, na wataalamu hawa tutakapomaliza ujenzi wa shule hizi 56 watasambazwa ili kwenda kutoa elimu kwenye vituo hivi ambavyo serikali imevijenga.
Mheshimiwa Dr. Rita Kabachi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa michezo ni ajira, michezo ni afya, na kwa kuwa wabunge wengi sana katika bunge lako wamekuwa kuanzisha mashindano ya michezo mbalimbali katika majimbo, wilaya na mikoa. Je, serikali iko tayari sasa kuwasaidia wabunge wao ili tuweze kuibua vipaji na kuhakikisha kwamba kila halmashauri inakuwa na viwanja bora vya michezo yote?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ritta Kabati. Kweli serikali inawaunga mkono taasisi zote binafsi ambazo zimekuwa zikionyesha nia ya kuendeleza michezo katika maeneo mbalimbali wakiwamo wabunge. Hatujawa na bajeti ya kuhakikisha tunawapa wabunge ili kusaidia kutengeneza michezo yao, lakini ni muhakikishie huku tunakoelekea tutaendelea kuangalia utaratibu wa namna ya kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba vipaji katika majimbo ya waheshimiwa wabunge wote vinaendelea kupatikana. Lakini hali kadhalika Mheshimiwa Waziri Mkuu alishaisema hapa ya kwamba tumetoa rai kwa halmashauri zote nchini kutenga bajeti kwa ajili ya utengenezaji wa miundombinu ya michezo kwenye halmashauri zao. Ni tutakapomaliza ujenzi wa miundombinu ya AFCON ambapo serikali imeweka nguvu zote sasa hivi, tutaona namna ya kuziunga mkono halmashauri hizi hasa ambazo zitakuwa zimeanza kujenga miundombinu ya michezo.
Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nuas, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kupata nafasi. Kwa kuwa mchezo wa riadha ni moja ya michezo muhimu sana na imeletea taifa letu medali mbalimbali, na chimbuko kubwa la wachezaji hawa ni hasa kutoka mkoa wa Manyara na hasa halmashauri ya wilaya Mbulu. Je, serikali haioni haja ya kujenga miundombinu ya michezo hiyo katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali inaona haja ya kujenga miundombinu ya mchezo wa riadha katika mkoa wa Manyara na tunao mpango huo uko katika hatua za mwanzo za utekelezaji, na nimhakikishia Mheshimiwa mbunge tunafahamu kwamba wanariadha wengi wanatokea ukanda huo na serikali iko na mkoa wa Manyara pamoja kuhakikisha ya kwamba tunavigundua, tunavitunza na kuviendeleza vipaji vya riadha kutoka mkoa wa Manyara.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya Waheshimiwa Bunge. Tunaendelea Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa